Kupuuzia muda wa kupumzika. Watu wengi sana, especially watu wengi vijana tunao hustle leo. Wengi sana tunaofanya kazi labda mtandaoni, tunafanya kazi zetu hivi online, sio na nini. Watu wengi sana mapopo. Yaani watu wengi sana mapopo, afu asubuhi mapema wako tayari washaamka tena kwa online wanapambana nini. Sawa. Alright, ni vizuri kupambana, ni vizuri kutengeneza maisha yako kwa wakati fulani, lakini ni vizuri sana kuhakikisha unalala. Ujue sisi hatukujiumba wenyewe, yupo aliyetuumba. Mwenyezi Mungu katuumba sisi kwa maana kubwa sana. Akatuwekea mchana ambao tupambane tufanye mambo yetu yote, lakini akatuwekea usiku. Kuna maana kubwa sana na lile giza linapotokea, na naturally kwamba inatakiwa tulale, kwa sababu pale tuna heal, tunatibu mwili wetu, tunajiponesha mwili wetu. Sawa sawa. Tuna generate energy upya tena, yani nguvu ile, tuna restore energy, yani kila kitu kuhusu mwili wetu. Na hata siku moja nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, unajua jambo la kulala au usingizi ule uliokamilika, kwamba masaa ya kutosha, ni kwamba ile tunaongelea masaa 7 mpaka 8 kwa mtu mzima kulala masaa hayo ni muhimu sana, kwa sababu hata kwa mgonjwa nafikiri usingizi unachangia kwa asilimia kubwa sana. Halafu dawa, labda ndio sababu pia hospitali kuna vitanda. Lakini kwani wateja, wagonjwa unafikiri wangekaa tu? Ibidi walale, si ndio? Ile maana ya kulala sana muda mrefu, daktari anasema ulale kwa sababu mwili wako utaheal kupitia ule usingizi. Then hizi dawa zinasaidia pia. Wakati mwingine ukilala unajikuta umesolve vitu vingi sana. Sasa hebu fikiria akili yetu. Na inaweza ikalinki kwenye kusema kwamba afya ya akili. Kwamba afya ya akili pia inatakiwa kuizingatia kwamba unatakiwa ulale muda wa kutosha ili kuweza kupata ufanisi mzuri zaidi, kuwa na mwili ambao unakusupport, akili ambayo inakusupport kufanya chochote unachofanya. Usiwe unasinzia sinzia mchana, unatakiwa upate muda mzuri wa kulala. Ni kitu ambacho vijana wengi wa sasa tunapambana nalo sana sana hili, kwa sababu mazingira tu yanakukuta kwamba unajikuta unataka ufanye kazi tu hata usiku kucha, sawa. Lakini ukifahamu, chukua hatua.